Naitwa Sadiki Msangi, afisa kilimo kutoka halmashauri ya wilaya ya Kisarawe. Karibuni sana katika banda letu la halmashauri ya wilaya ya Kisarawe katika maonyesho ya Nane Nane 2025. Kama mnavyoona hizi ni cauliflower ambayo zinasaidia sana katika lishe, kwamba kwa watoto pia kujenga hata akili katika mambo ya ubongo kwa mtoto. Hizi cauliflower zinasaidia sana pia hata kwa watu wazima. Cauliflower ni bora sana katika lishe zake na vitamini A nyingi ambayo inasaidia katika mwili. Hapa ni zao letu la kabichi. Hizi kabichi aina ya Oxalis ambazo zinapatikana hapa. Zinachukua muda wa siku 90 kuweza kukomaa. Nazo ni mboga mboga ambazo pia zina vitamini A, zinasaidia kwa ajili ya lishe. Hii ni kabichi aina Dynasty ambayo pia ina vitamini A kwa wingi, inasaidia katika swala lote la lishe. Hii ni Chinese mboga za majani aina ya michihili, inasaidia katika vitamini A. Hii ni spinach inaitwa aina Swiss chard kwa jina lingine, au Ford Hawk Giant aina yake. Hii ina vitamini A kwa wingi, kama mnavyoona green yake ni kubwa. Hii ni figiri, mboga mboga zetu hizi aina za figiri. Hii ni pia inasaidia katika vitamini A. Inakomaa kwa siku 60 tu inakuwa tayari kwa kuliwa. Haya ni matembele aina ya Afribit, nayo yana vitamini A kwa wingi na iron, inaongeza sana wingi wa damu mwilini hizi Afribit. Haya ni majani ya maboga aina ya msusa, yanapatikana kule halmashauri yetu ya wilaya ya Kisarawe, nayo ina vitamini A na ina iron pia, inaongeza pia katika wingi wa damu. Pia inakomaa kwa ajili ya kuchuma mboga ni siku 18, lakini ukitaka lile boga kama mlivyoliona kule ndani, ambayo yanapatikana pia maboga kwa ajili ya wanga pia na lishe nzuri sana. Boga lishe zote zinapatikana katika halmashauri yetu ya Kisarawe. Hii ni aina maboga yanaitwa msusa. Huu ni mchicha, tunaita mchicha mweupe, mchicha wa kawaida, lakini mchicha huu ni lishe iliyokuwa bora, pia inapatikana katika halmashauri yetu ya wilaya ya Kisarawe. Watu wanalima sana huu mchicha. Hivi ni vitunguu aina Red Bombay. Zinakomaa ndani ya siku 60 tu hadi 90 zinakuwa tayari zimekomaa. Kama utaanzia kwenye kitalu, manake ukija kuleta hapa siku 60, lakini ukianzia moja kwa moja kuweka mbegu ni siku 90 zinakuwa tayari kwa kukomaa. Inaitwa Red Bombay, aina ya vitunguu. Hizi ni pilipili hoho ambazo nazo zinazalishwa katika halmashauri yetu ya wilaya ya Kisarawe. Hizi ni bilinganya. Kuna aina mbili za bilinganya, kuna long purple na kuna black beauty. Hizi long purple ni zile ndefu na hii black beauty ni zile nene, nazo zinatumika kwa lishe, nazo zinapatikana katika halmashauri yetu ya Kisarawe. Zina fiber nzuri tu, fiber nyingi ukila hizi. Hizi ni nyanya chungu au kwa jina lingine kwa aina yake inaitwa Ngogwe DB3. Hii ni Ngogwe DB3 nyanya chungu. Hii ni pilipili mwendo kasi. Kule Kisarawe inalimwa kwa wingi sana maeneo ya kata ya Mafizi. Zinalimwa sana hizi mwendo kasi kibiashara. Na pia hata ukiingia ndani katika banda letu utakuta wajasiriamali wamesindika hizi pilipili za mwendo kasi. Hii inaitwa iGrow, aina yake ni iGrow, ambao nazo siku 90 kama ukiweka mbegu zake zinakuwa tayari zimekomaa vizuri kwa ajili ya matumizi. Hizi ni pilipili ndefu ambayo tunaita macron aina yake. Hizi pilipili zake ni kubwa, nazo zina biashara yake ni nzuri sana.
Kwenye maduka ukienda supermarket au kule kwenye masoko makubwa Dar es Salaam, hizi zinatumika sana hizi pilipili. Haya ni maharage aina ya uyole soya, maharage ya njano haya pia ni nzuri kwa vitamini A, kuongeza pia wingi wa damu mwilini.
Kwa jina naitwa Eliamini Marimbo, niko halmashauri ya wilaya Kisarawe. Tuko kwenye maonesho ya wakulima Nane Nane kanda ya Mashariki Morogoro. Tumewaletea mifugo bora kwa maana ya hapa tuna ng'ombe wa nyama aina ya Borani. Ng'ombe unayemwona mbele yako hapa ni Borani, ni dume mzuri, anafaa kwa nyama na maziwa. Borani tulionayo kwa sasa hivi hapa ana kilo 900, ana umri wa miaka 4, kilo 900. Ni wanaokua haraka, wanavumilia magonjwa, lakini pia wanaweza kula nyasi chache na kuziboresha kuwa nyama na maziwa. Lakini pia tuna dume mwingine unayemwona pale, tumemleta katika maonesho haya. Huyu ni dume anaitwa Brahman. Brahman naye ni dume kwa ajili ya nyama na maziwa. Dume tuliye naye hapa leo ana umri wa miaka 2 na miezi 11, ana kilo 500. Naye anakuwa haraka, anahimili magonjwa, lakini pia anafaa kwa nyama na maziwa. Lakini pia tuna ndama mdogo kama unaweza kumuona, huyu ni jamii ya Karolis, ana ndama wake na mwezi mmoja. Nao ni wazuri, wanakuwa haraka na ni kwa ajili ya nyama na maziwa. Wote wanapatikana Kisarawe, wako wa kutosha. Unaweza baada ya mashindano haya unaweza mkaja halmashauri ya wilaya ya Kisarawe mkawaona, wako wa kutosha na mbegu zinapatikana, na ni kwa ajili ya kuikuza tasnia ya ng'ombe wa nyama na maziwa. Lakini pia tuna mbuzi,
Ng'ombe
tuna mbuzi wa nyama ya wanakuwa haraka pia. Hii ni jamii aina ya gala. Mbuzi unaweza kumuona huyu mbuzi ana umri wa miezi 11, ni dume lakini amefikia kilo 70. Wanakuwa haraka, wanakula nyasi za kawaida kama wanavyokula ng'ombe, na ukiwa nao bei ni kubwa. Kwa hiyo ni tunatumia kama kwenye maonesho, tunawashauri wafugaji wengine waweze kufuga, kwa maana ni kipato cha haraka. Kwa hiyo ukiwa na mbuzi hata uwani unaweza ukafuga, na wanafuga hata na vijana wadogo, mama pale nyumbani anaweza kafuga, na bei ni kubwa kwa sasa, na soko pia ni kubwa. Soko ni kubwa la mbuzi wa nyama, na jamii bado wanawahitaji kwa sababu hawana gharama kubwa kwenye ufugaji.